Maana ya jina la Allah ni nini?
Ni dhati yenye sifa zote njema na isiyo na mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmia ni kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika mji wa Bariadi. Lengo hasa ya tukusanyike hapo ni kusoma masuala ya dini, Qur'an na masomo ya Qur'ani pamoja na maswali na majibu ya dini tukufu ya Kiislamu. Kabla ya kuwauliza hao vijana, nawaomba wajitambulishe.
Kwa majina naitwa Emmanuel Duba kutokea tawi la Mwakasumbi.
Kwa majina naitwa Sefu Abubakar kutoka tawi la Budabujiga Simiyu.
Vizuri sana. Soma tasmia.
Tasmia ni kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Tafsiri yake je? Bismillah.
Kwa jina la Allah Arrahman mwingi wa rehema, Rahim mwingi wa ukarimu.
Arrahman Arrahim. Vizuri. La ila, soma kalima tayyiba.
La ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa ila Allahu, ila Allah. La Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullahi, ni mtume wa Allah.
Vizuri sana. Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah.
Maana ya jina la Allah ni nini?
Ni dhati yenye sifa zote njema na isiyo na mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmia ni kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kabla ya kuanza kazi yeyote njema, tunatakiwa kusoma nini?
Kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kuna faida gani kuisoma Bismillahirrahmanirrahim kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu kuleta baraka na msaada katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi anajua yeye Mwenyezi Mungu.
Sifa ngapi za Mwenyezi Mungu zimetajwa katika Qur'an tukufu?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Rahimani, mwingi wa rehema. Rahimu, mwingi wa ukarimu. Malikia,
Al-Maliki.
Almaliki, mfalme.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mwenyezi Mungu yupo kila mahali mbinguni na ardhini.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
La, hatuwezi kumwona kwa macho yetu, lakini hujulikana kwa sifa njema.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
La, Mwenyezi Mungu hana mwana.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mwenyezi Mungu ni muumbaji wala si kiumbe, hali mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.